بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea darsa ya kitabu Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى، tulifikia باب الدعاء عند الاستخارة، na huu ni mlango muhimu kwa kila Muislamu kuufahamu, na mara nyingi utapata watu huulizia sana salatu al-istikhara ama dua al-istikhara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo amelieleza na kuliweka wazi kwa masahaba wake. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الدعاء عند الاستخارة. قال حدثنا مطرف بن عبد الله أبو المصعب قال حدثنا عبد الرحمن ابن أبي الموالي عن محمد بن المنكدر عن جابر قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كالسورة من Quran، إذا هم بالأمر فليركع ركعتين ثم يقول: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله، فاقدره لي، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبتي، أو قال عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيث كان، ثم رضني، ويسمي حاجته. Hii hadithi alipokea Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, kadhalika katika Sahih al-Bukhari ameitaja hii hadithi. Al-istikhara hiya talabu al-khair واستدعاؤه وطلب نيله بالتضرع إلى علام الغيوب. Istikhara ni mtu kuitaka kheri na kuiomba ile kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala amsailishie, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala allamul ghuyub, ili ampe kheri kama ile. Qawluhu idha hamma bil amri, ikiwa atakuwa anania na hamu ya kufanya jambo, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelekeza katika salatu istikhara, falyarka rak'atayn thumma yaqul, basi na asali rak'a mbili. Thumma yaqul, dhahiruhu anna ad-du'a yakunu ba'da al-faragh min as-salah. Kwa dhahiri ya hii hadithi ni kwa hii dua Husomwa baada ya swala, bimaana kishatoa salamu katika zile rakaa mbili, kisha ndiyo aomba dua istikhara. Na kauli ya Jabir radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata fi al-umuri kulliha. Mtume sallam katika lafdhi ya Sahih al-Bukhari asema alikuwa akitufundisha istikhara katika mambo yetu yote. Wa hadha amun urida bihi al-khusus. Hapa imetajwa mambo yote lakini haikusudiwi kila kitu. Fa innal wajiba wal mustahabba la yustakharu fi fi'lihima. Jambo ambalo ni wajib ama linalopendekezwa mtu aswali istikhara. Kwa mfano, eti aswali istikhara nende nikaswali dhuhuri ama nisiswali dhuhuri. Hapa kuna istikhara, sababu ni faradhi, ni wajibu kuitekeleza. Au aswali istikhara, je, nifunge Ramadhani ama nsifunge? Hapa hakuna istikhara, sababu jambo ni wajibu, umewajibishiwa kisheria. Kwa hivyo mustahab na wajib haziswaliwi istikhara. Nataka kufunga Jumatatu na Alhamisi, ngoja nswali istikhara nione kama nifunge ama nsifunge. La, ile ni mustahab, funga, haihitaji istikhara. Wakadha alharam walmakruh la yustakharu fi tarkihima. Kadhalika jambo ambalo ni makruh na haram hauswali istikhara katika kuliwacha. Useme mimi nafanya jambo fulani la haramu, ngoja nswali istikhara niliwate ama nsiliwate. Wacha, sababu ni haram. Kwa hivyo hapa kama tulivyotaja, min al-am alladhi urida bihi al-khusus. Kwa hivyo ni katika yale mambo ambayo mtu hajui nikilifanya hili jambo itakuwa ni kheri kwangu ama si kheri kwangu. Ama wajib ni kheri moja kwa moja, mustahab ni kheri moja kwa moja, na haram ni shari moja kwa moja, na makruh ni shari. Haya ni mambo ambayo yajulikana wazi. Lakini kuna mambo kuwa hii biashara niifanye ama nsiifanye, hapa mtu hawezi kujua. Ilmu al-ghaib iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa yasali istikhara. Hajj yaweza kusali istikhara? Naam. طيب, katika wajibat ambazo ni ala tarahi, ambazo yani umepewa nafasi kisheria, waweza kuswali istikhara kivipi? Je, nifanye haji mwaka huu na kundi gani? Kuna kundi hili na hili na hili, ama kuna makundi mawili hapa yaenda haji. Je, niende na watu hawa ama watu wale? Hapo swali istikhara si kwa ajili ya kutekeleza haji, kwa ajili ya kupata rufqa na watu wazuri ambao utasafiri na wao. Unifahamu? Mambo kama yanayofungana na ibada ya haji waweza kuswali istikhara, lakini sio kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya haji. Ibada ya haji ni nguzo, ni lazima uitekeleze, lakini mtu hajui, je, nikienda na hawa nitapata shida ama sitopata? Nikienda na hawa nitapata dhiki ama sitopata? Kwa hivyo hapa aswali istikhara kwa ajili ya kuchagua rufqa wazuri, watu wazuri ambao watakwenda na wao haji. Ama kuwa nifanye haji ama nisifanye, hiyo haihitaji istikhara, ni wajibu kwa wewe kuifanya ibada ya haji. طيب، قوله فليركع ركعتين ثم يقول كما ذكرنا. Hapa kuna ihtimal au dhahiri ya hadith ni kuwa baada ya kutoa salamu ndio aomba hii dua. ويحتمل أن يكون بعد الفراغ من أذكار الصلاة. Na pia kuna ihtimal kuwa dua ulistikhara waweza kuiomba baada ya kumaliza adhkar as-sala, kabla ya nini? Kabla ya salamu, pia waweza kuiomba dua hii. هذا الحديث من الأحاديث التي دلنا جابر رضي الله عنه على وجوب أن نتعلمها وأن نأخذ بها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أولى ذلك الأمر مزيد عناية.
Fakana yuallimuhum al-istikharata kama yuallimuhum as-surata min al-Quran. Mtume sallam alikuwa na ihtimam sana na hili jambo. Sisi hatujui istikhara isipokuwa wakati wa kuoa peke yake. Kuoa bana, swali istikhara bana. Ama mtoto kike ataka kuolewa, swali istikhara basi. Ama mambo mengine yaliyobakia watu hufanya tu, yakaharibika, yakatengezeka, ya Allah ala Allah. Lakini Mtume sallam alikuwa na ihtimam kubwa sana na salatu istikhara, kuwa alikuwa akiwafundisha masahaba kama mfano wa sura ya Quran, kwa ihtimam kubwa aliyokuwa nayo hili jambo. ومن سعادة العبد أنه إذا أراد أن يأتي أمرا أو يمضي إليه أن يستشير ويستخير. Katika saada, kufaulu kwa mja ni kuwa jambo lolote analotaka kulifanya haingii mpaka atake ushauri kwa mwenzake ambaye ana khibra, akataka ushauri. Baada ya kutaka ushauri akaswali istikhara. Kwa hivyo fuate watu wa khibra, watu wanaomtakia kheri akitaka kufanya jambo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua, Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika, ay atlubu minka alkhaira bisababi ilmika alladhi la ya'zubu anhu shay'un, wa amma ana fala ilma li bima yanfa'uni wala ilma li bima yaulu ilayhi amri. Astakhiruka bi'ilmika, naitaka kheri kwako wewe kwa sababu ya ujuzi wako. Hakuna chochote chapita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo ana ujuzi nalo. Ni kama mja kusema kuwa mimi sina ilmu ya kujua kinachoninufaisha, wala sijui mwisho wa hili jambo utakuwa vipi. Kwa hivyo kwa kuwa sijui, basi nakutaka wewe unichagulie kilichokuwa na kheri na mimi. Wa astaqdiruka biqudratika, ay atlubu minka an taj'ala li ala dhalika al-amri qudratan biqudratika, na kuomba ya Rabbi unijalie mimi katika hili jambo ikiwa ni kheri kwangu, niwe na uwezo wa kulifanya kwa uwezo utakaonipa wewe, uwezo wako utakaonipa. Wa maashi wastaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wala aqdir, nakuomba fadhila zako kwani wewe ndiye muweza, mimi siwezi. Wa ta'lam wala a'lam, wewe ni mjuzi, mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, allam, wewe ndiye mjuzi kabisa wa kujua yaliyofichika. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini, ewe Mola wangu, ikiwa wajua hili jambo ninalotaka kulifanya lina kheri na mimi katika dini yangu, wa maashi, almuradu bil maash alhaya, na katika maisha yangu, wa aqibati amri, wa aqibati amri. Na hapa akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hili jambo mwisho wake utakuwa ni mzuri, au qala ajilin au ajili amri wa ajilihi, ikiwa hili jambo lina kheri na mimi kwa sasa ama baadaye, jambo kama hili, basi nikadirie hili jambo, faqdurhu li, na niwezeshe kulifanya. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini, na ikiwa wajua kuwa hili jambo ni shari kwangu mimi kwa dini yangu, Fasrifhu anni wasrifni anhu, basi jambo kama hili liepushe na mimi, na mimi pia uniondoe katika kulitaka lile jambo. Kwa hivyo amuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe lile jambo ikiwa ni la shari atamuepusha nalo, na yeye pia amjaalie lile jambo limtoke katika moyo wake, kwa sababu lau kama lile jambo litabakia katika moyo wake yule mtu, unaposema wasrifu anni bilbu'di baini wa bainahu, niweke mimi mbali na lile jambo. Kwa hivyo liondoe, liweke mbali, mimi nisilipate. Wasrifni anhu ay srif khatiri anhu, na fikra zangu uziondoe nisifikirie lile jambo. Ndio hapa uomba ili wale wanaotaka kuoa, ashapenda lakini istikhara yamwambia hapa sipo, hapa Allah subhanahu wa ta'ala ambainishia kuwa hapa sipo. Lakini je, yatosheleza kuwa Allah amekuondolea lile jambo? Akikuondolea peke yake laweza kukusumbua roho yako, ikawa daima bado walifikiria la kuvutia. Lakini hapa tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha, fasrifhu anni, yani liweke mbali na mimi hili jambo, wasrifni anhu ay isrif khatiri anhu hatta la yakuna sababa ishtighali albal, isiwe ni sababu ya kunishughulisha akili yangu, iwe khalas hata mpya katika akili yangu uliondoe ya Rabb. Kisha waqdur li alkhaira ay yassir li alkhair, na unifanyie wepesi mimi khairi, na unikadirie mimi khairi, haithu kana hadha alkhairu zamanan wa makanan, pale ilipo hiyo khairi, iwe ni za katika zama ama mahali kule iliko ile khairi. Thumma radhini bihi ay ij'alni bihi radiyan, kisha uniridhishe na hiyo khairi utakaonikadiria. Yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akakukadiria khairi kule mahali pengine, lakini ikiwa hata kuridhisha basi utapata tabu pia, utakuwa bado wajuta, ningemuoa yule bana ingelikuwa mvipi, mambo ingelikuwa mazuri zaidi, sio? Lakini huyo ambaye ankupeleka, natumia mfano huu kwa sababu ndio mara nyingi watu swali istikhara kwa ajili ya kuoa na kuolewa. Natumia mfano hivi nieleweke. Allah akakuondolea mke yule si wa kheri, akakupa wa kheri zaidi, lakini ikiwa hukuridhika kule utabaki salama? La. Lakini hapa muomba Allah subhanahu wa ta'ala akuridhishe, fala andam ala talabihi wala ala wuqu'ihi, niwe sitajuta katika kuiomba kheri hii ambao umenipa, wala sitajutia kuwa nimeiangukia kheri kama hiyo, sababu mimi sijui mwisho wake, na ikiwa hili jambo litanridhisha au la. Ndio muomba Allah subhanahu wa ta'ala akuridhishe. Na hii ni katika jawami'i kalimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wayusammi hajatahu ay inda qawli hadha al-amr. Hapa katika hadithi utaona in kana hadha al-amr, ile hadha al-amr badala yake utataja nini? Kile unachokihitaji pale. Kwa hivyo kwa mfano ikiwa mtu yosoma hii dua akafika Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khairun li, utasema anna az-zawaj bihadhihi al-bint mathalan khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri. Kwa hivyo badala ya hadha al-amr utaweka kile unachokiombea pale badala yake. Unafahamu sio? Kwa hiyo pale ndio utaweka kile unachokihitajia. Ukifanya hivyo biidhnillahi taala, Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni jambo la kheri atakusahilishia, na utaona moyo wako una inshirah na una ukunjufu katika kulifanya lile jambo. Wala istikhara sio kuwa eti alafu ukilala utaota lazima, la, si lazima ije kwenye ndoto. Yawezekana pia kuja katika ndoto kwa lile jambo, kwa ndoto ya kheri, kuwa ni kheri kwako wewe ama ni shari kwako wewe, yawezekana, lakini si lazima. Hisia zako tu Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kuwa ni kheri kwako ama ni shari kwako. Ma yukhadhu min alhadith, Faida zinazopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, istihbabu salati al-istikhara واستحباب الدعاء المأثور بعدها في الأمور التي لا يدري وجه الصواب فيها أو لا يدرى وجه الصواب فيها. Pendekezwa kuswali salatu al-istikhara na pia pendekezwa kuomba hii dua baada ya salatu al-istikhara katika mambo ambayo mtu hajui usawa ni upi. Amma ma huwa ma'rufun khairuhu kalibadat fala hajata lil-istikharati fiha. Ama yale mambo ambayo khairi yake yajulikana kama ibada, hakuna haja ya mtu kuswali istikhara. Kwa mfano, huwezi kuswali istikhara eti niunganishe kizazi au la. Unganisha kizazi ni wajibu. Ama huwezi kuswali istikhara, je, nikate kizazi changu au la? Haijuzu. Wallahu almusta'an. في الحديث دلالة قوية على تمام شفقة النبي صلى الله عليه وسلم على أمته. Huruma mkubwa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake, sababu alikuwa akiwafundisha mambo ya kheri kama haya. Ta'limuhum jamia ma yanfa'uhum fi dinihim wa dunyahum. Pia hapa tuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafunza masahaba kila kilichokuwa na manufaa kwa wao katika dini yao na dunia yao. Kiufupi, hakuna kheri yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aijua ni kheri kwa umma wake isipokuwa ameifundisha, na hakuna shari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aijua ni shari kwa umma wake isipokuwa amewatahadharisha. Hakuna mtume yoyote anayetumilizwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa atawafundisha kheri yote anayejua ni kheri kwa umma wake, wayundhirahum shar ma ya'lamuhu lahu, na kuwaonya kutokamana na shari anayojua ni shari kwao. Kwa hivyo mitume walikuja wakalingania katika kheri na kuonya watu kutokamana na shari. Lakini da'wa za leo hazitaki kuonya watu na shari. Da'wa za leo zataka kuitia watu katika kheri peke yake, sababu ukiwaonya watu na shari watakuchukia. Wao wamo ndani ya shari. Kwa hivyo ukiwaambia jambo fulani ni shirki, jiepusheni nalo, watakasirika bana. Kuna watu waswali na wewe na wamevaa mairizi, ukiwaambia watakasirika. Kwa hivyo wewe nyamaza tu, wewe sema tu, ukioa utapata faida, utapata watoto na nini basi. Alafu kuna mambo mengine mengine, yani mawadhi ambazo ni muhimu lakini ambazo hazina mgongano baina ya watu, ukakuta mtu azungumzia mambo hayo. Lakini mitume walikuwa wakiamrisha kheri na wakiwaonya watu dhidi ya shari. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake. Kwa hivyo hakuna kheri leo wewe utatufundisha ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha, wala hakuna shari wewe utaionya ambao hakuionya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ana shafaka na rahma kwa umma wake. Kila kheri ameifundisha. Kwa hivyo huwezi leo wewe ukaja ukanidanganya ukaniambia maulidi ni kheri. Itabidi nikuulize ansema wapi Mtume kama ni kheri, na uwe na jawabu, situdanganye. Ah, wajua ukienda huku ukienda ikiwa ni kheri mbona hakuifundisha? Ikiwa ni kheri basi ataifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe huna huruma na sisi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kisha tukikataa lako wewe usituambie sisi tumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu waeneza kwa hawa hawampendi Mtume, hampendi Mtume yule, na ukimtizama yeye sura yake hata kidogo haikufanana na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia juu mpaka chini. Unaona maalim hapa, maalim wa madrasa, kuna mmoja siku hiyo namkuta pale anunua gomba, wallahi rabbi, anunua marungi, antoka nao ameweka sigara mdomoni. Hapa haina haja ya kutaja, kuna faida tupata. Chini ya mvaa isbal na mvaa kanzu bana, Nafikiri ilikuwa siku ya Jumamosi ama Ijumaa hivi. Huyo atoka kwenye duka la marungi amenunua marungi, alafu huyu huyu aje nyosha watu vile tu, wewe mpendi mtume, wewe una adabu wewe, si afadhali unyamaze ustirike? Afadhali unyamaze ustirike. So kumwambia wewe humpendi mtume, unayempenda wewe mlaji marungi, ndevu umezinyoa chini, umevaa isbali, wavuta masigara mbele za watu, wala marungi ukiambia watu makruhu, hii si haramu, makruhu, si vituko hivi. Kisha huyo akwambia mimi nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kutufaradhishia sisi ibada ambazo hakutufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna khairi isipokuwa mtume sallam ameifundisha. Tutosheke na yale aliyofundisha mtume sallam. Usizidishe jambo ambalo mtume sallam hakukuelekeza. Pia katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii kumalizia, fihi dalala ala anna al-amra bishay'i laysa min ad-daruri an yakuna nahyan an diddihi, kuamrisha jambo sio kwa dharura kuwa umekatazwa dhidi yake. Li'annahu law kana kadhalika laktafa biqawlihi in kunta ta'lamu annahu khayrun li an qawlihi in kunta ta'lamu annahu sharrun li, li'annahu idha lam yakun khayran fahuwa shar. Tizama hapa hili jambo umelizungumzia, ikiwa ni kheri nipe, ikiwa ni shari usinipe. Kwa hivyo laweza kuwa jambo moja hilo hilo laweza kuwa ni kheri, hilo hilo laweza kuwa nini, ni shari. Kwa hivyo hii qaida si ala al-itlaq, si dharuri kuwa kikatazwa kitu kuwa kinyume chake ni halali. Unifahamu nafikiri. Na hii faida tuipata hapa katika hii hadithi. Almuhim, nafikiri mmeeleweka katika salatu istikhara na namna inavyotakana kuswaliwa. Kuna masail mengi yanayofungamana na istikhara na kuna khurafat nyingi sana zimeongezwa katika salatu istikhara, na baadhi ya watu kuwasikia wafanye jambo kadha, wafanye jambo, watu wakiuliza maswali utashangaa yale mambo wanayofanya. Lakini hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallam na ndivyo alivyofundisha Mtume sallam masahaba wake kuwaswali rakaa mbili, kisha ukishatoa salamu au pia kabla ya salamu waweza kuomba hii dua, kisha mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichokuwa na khairi na wewe Allah atakukadiria, na kile ambacho ni shari Allah atakuepusha nacho na atakuridhisha katika khairi kubwa aliyokuandalia badala ya ile shari aliyokuzuia nayo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barak.